Straight Up Vibe ni nini?
We create the trend.
Ilianza na watu wangapi?
Sniper Montana ndo alikuwa yani yeye ndo alikuwa yani bingwa hivyo vitu.
Ni party zinahusu watoto wa kishua tu. Maulize hivyo kwa sababu Vingereza vingi, afu kuna mtoto mmoja yuko Mbagala anasema ah.
People don't feel like they're left out. Unajua, this is Tanzania. Inabidi tuwakilishe. We need to do it for the people. We're doing this for the people. Unaona? That's pretty much it.
Washikaji mbona wanaleta sana wasanii wa nje, afu si mbona Bongo tuko hapa twende kuchukua hela zetu?
Ndio. Ndio.
Ni sababu ya soko lenu linataka watu wa nje zaidi, au mliona kuna uhaba wa show nyingi za nje?
You know, it's summertime right now.
Yeah.
We really wanted to amplify the summer for our people. So tumeamua tumlete Kizz Daniel.
Hii hapa we all going to Buga.
Eh?
Yeah, tulikuwa tuna tables za milioni 5. Na watu walitoka nje kabisa kubook hizo tables.
Kwani kwenye milioni 5 anakutana na nini?
Upper class type, you know, suit and tie, suited up.
Yeah.
Yo, karibu sana kwenye Ayo TV ENT, na leo Ayo TV bana inakukutanisha na ugeni mwingine, na hatuchezi mbali, ni kule kule kwenye burudani, yani kwenye entertainment, na si wengine bali ni Straight Up Vibes. Hawa bana umeona mabalaa yao. Huenda ukawa unasikia sikia huwajui au unatamani kujua ni nani kakaa hapo mtukati na wanafanya nini kazi zao, basi leo kupitia Ayo TV na Millard Ayo utaweza kufahamu zaidi. Mkaribishe sana, niko na wageni wangu. Yo, uko poa?
What's good?
We're good, we're good, good.
Mbona kama mjachangamka hivi?
Tuko poa, tuko poa.
Eh?
Mambo vipi, mambo vipi?
Karibuni sana Ayo TV.
Thank you very much.
Shukran, shukran.
Sawa, Watanzania wanaowatazama wafahamu kwa majina yao.
Yeah, my name is Caroline Claire.
Okay.
Naitwa Caroline Claire na mimi ni mojawapo wa directors wa Straight Up Vibes.
Nice, ndio.
My name is Kasu Henry. Mimi, I deal with operations and client management pale Straight Up Vibes.
Straight Up Vibe ni nini? Mtu akisikia.
Straight Up Vibes is a platform that tuna deal na masuala ya entertainment kuanzia upande wa events, concerts, nightlife and so on.
Okay.
Na upande wa corporate pia tunafanya kila aina ya event.
Event yenu ya kwanza ilikuwa ni event gani?
Kasu, kuna kitu umesahau. We are culture creators.
Okay.
Sijui unaelewa nikisema culture creators, it's like we create the trend. So kwenye issue ya entertainment, we try to create new concepts to build platforms for
Okay.
Exactly.
musicians, talents, and so on and so forth. Yeah.
Okay, nice. Event yenu ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Say,
I say I just go.
long, long,
You know what? Straight Up Vibes is a story kwa sababu tulianza tulikuwa yani wadogo, and it started with a passion, unajua. So tukisema kwamba the first event, I say we've been in the industry for almost like 8 years now, huh?
Okay.
More than 8 years.
More than 8 years ukihesabu zile parties ambazo tulikuwa tunaanza nazo tangu shule, tangu college, unajua. Kwa mwenzangu hapa Sniper Montana hayupo right now, lakini yani tumeanza kitambo.
Okay, na mtu akisikia kulikuwa na No Tie, kuna nini, hizo zote ni vitu mnaandaa, si ndio?
Yeah. Yes. Yes.
No Tie ndo ilianza ama ilikuwaje?
Okay, No Tie ni one of the ni properties za mwanzo kabisa za Straight Up Vibes.
Okay.
Yeah, na ipo kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana sana sana.
Yani sisi tunachokifanya, we have our entertainment company and it's entertainment and management. However, aside working na sponsors au na brands wengine, sisi tunatengeneza properties. So mnasikia kwamba mara tuna event Hello, mara tuna events ya No Time, mara sijui hiki, mara tunaungana mkono na Elements, tunafanya kazi nao. So nategemea tuna properties nyingi sana, na based on the season na you know the kind of artists na talents ambao tunawaleta hapa Tanzania, ndo tunachagua properties, na pia partners wetu ambao tunafanya nao kazi like our brand partners and what not. So inakuwa inategemea really.
Okay.
Yeah.
Nice. Karo, natamani nisikie tena hapo hapo kutoka kwako.
Yeah.
Najua ni sehemu ambayo watu wengine wamepata ajira kwenye hiyo Straight Up Vibe.
Yes.
Ilianza na watu wangapi? And so far wako kama wangapi?
Yo, all I can say is, first of all, Straight Up Vibes tulianza, we started with a mere dream.
Okay.
Tulianza with the thought of a dream and passion. Tulianza shule, tukawa tunafanya two parties. Sniper Montana ndo alikuwa yani yeye ndo alikuwa yani bingwa hivyo vitu.
Yeye ndo alikuwa the visionist.
Yes, the visionary
Like
Okay.
for this.
he had the
And then kulikuwa kuna mtu mwingine ambao anaitwa Francis, and then kulikuwa kuna mimi pia, wote tumesoma pamoja. Kwa hiyo ndo tulianzisha kufanya parties kidogo university na nini, and then tulivyomaliza tukaja huku tukasema, "Okay, what is it, what can we do?"
Okay.
And for a moment Tanzania walikuwa hawako tayari kupokea what we had, lakini Sniper bado alikuwa anaendelea ana push kwa sababu he really saw that he saw something.
On the push, yeah.
He saw something that wasn't there. So naweza nikasema we were a handful really. And then we
Nice.
Exactly.
grew. And honestly, kusema kweli, Straight Up Vibes is all about building talent. Kwa hiyo sio talent ambao mnawasikia tu ambao wanakuja kuperform. I'm talking about talent behind the scenes.
Okay.
I'm telling you, labda unaweza ukawa unamuona Sniper tu, au labda unaniona mimi mara moja moja au nini, au unaona DJs wetu, but honestly, the dream team is the team behind what really happens.
Wow. Nice.
Yeah.
Nisikie kwako, ananiambia imeleta vipaji vipya. I know hata kwenye kazi, kwenye career nini. Tuambie zaidi.
Yes. Akiongelea the dream team, everything you see outside there, there's always a core team behind it. So sisi, our core team is ni vijana. Yeah. So usually the graphics team, the designers and the management, the operation team, we're all like youth. Now we all have, I can say, a same dream, same vision to create
Well, I wouldn't say, siwezi kusema kwamba tuna vision ile, lakini kila mtu ana passion yake na kila mtu anataka kutap in kwenye upande wake.
stuff.
And the good thing about Straight Up Vibes, ukija sio unaambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. No, what can you bring to the table?
Okay.
And it's so important kwa sababu that's what makes us different.
Nice.
Yeah.
Jina lenyewe la Straight Up Vibe ni yeye mwenyewe alitokana nalo Sniper ama lina maana nyingine behind?
Yo, Sniper, the team, we were all about the vibes.
Okay.
Yani tuseme ilianza pale.
Ilianza, I can say, ilianza kama straight up, like, straight up, and then we thought about, yeah, we thought about what else do we have?
We're all about the vibes. Yani unajua ile neno vibes kipindi hicho watu, it was still brand new, eh? Like I think it was hivi lini ilikuwa from 2013 2015, yani all the way through those vibes was a ilikuwa term ambayo ilikuwa inatumika sana, unaona?
Yeah.
So we were all about the vibes. Everybody was throwing that word around, and word on the street, we used to throw some mad parties, unajua. Kwa hiyo we were all about the vibes.
Yeah.
So ikawa tu siku moja wakawa napiga piga story nini nini nini, straight up, straight up, straight up vibes.
And we,
Hivyo tu yani ikatokea yani.
Ikatokea. Okay. Ni party zinahusu watoto wa kishua tu?
No, hapana.
hapana.
Nimeuliza hivyo kwa sababu Vingereza vingi, afu kuna mtoto mmoja yuko Mbagala anasema ah. Eh?
Sisi events zetu, parties zetu, we do it for everybody.
Okay.
Everybody can be part of our movement. Everybody can be part of our events. It's not si watoto wa kishua wala sio hivyo.
Lakini kwa nini unasema watoto wa kishua? Kwa sababu
Mlishai kwenda kufanya event Mbagala, Tandale?
no, hatujawahi.
Okay.
Hatujawahi.
Kiukweli hatujawahi.
We have a reason for that, okay?
Okay.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua, in order to create an impact in this generation, you got to create something new, right?
Yeah.
Ukianza kutengeneza kitu kipya, lay the foundation, watu wanafata. Tutakuja kupiga Mbagala hizo sehemu, lakini it needs to be worth it in the sense kwamba tunawaleta show, yani ile show ya kibabe.
Exactly.
Alafu kitu kingine, zingatia kwamba tulivyoanza tukaanza na passion tu, we had ideas tunataka kufanya. And the good thing is kwamba our ideas zetu, most of the outlets na sehemu ambayo tumefanya kazi, the people who soak those in are of middle class to higher upper class, lakini sio kwamba ni watu wa kishua au nini. No, anybody who vibes. Mbona kwenye party zetu watu wengi wanakuja. I think ile kuangalia ile premiumness tunavo promote ile events, tunavoiongelea, like for this event ambao that's coming up right now, tutaiongelea very soon. I even told my team, I'm like, this time hata instructions zetu namba zipo kwenye Kiswahili so that people don't feel like they're left out. Unajua, this is Tanzania, inabidi tuwakilishe. We need to do it for the people. We're doing this for the people. Unaona? That's pretty much it.
Okay, mi ni fan, ni miongoni mwa mtu ambaye nakuja kwenye party zenu sana.
Yeah.
Hata kuna kipindi wasanii wa Bongo nilianza kusikia kwa sababu niko kwenye entertainment.
Ndio.
Ah, Washikaji mbona wanaleta sana wasanii wa nje, afu si mbona Bongo tuko hapa twende kuchukua hela zetu?
Ndio. Ndio.
Ni sababu ya soko lenu linataka watu wa nje zaidi, au mliona kuna uhaba wa show nyingi za nje?
Well, inategemea angle gani unaiangalia. Kwanza, cha kwanza, sisi tulikuwa tunataka kufanya kitu tofauti ambao hakipo Tanzania.
Okay.
And also pia kulikuwa kuna deficit ya kuleta wasanii. Unajua Straight Up Vibes, sisi tu, of course, kuna Clouds TV, Fiesta walikuwa wanaleta wasanii wakubwa sana, but it's a massive festival ambao ina happen one year.
Wa nje, yeah.
What about the rest of the year? Unajua, what about watu ambao hawezi kwenda kwenye hizi festivals?
Na
Okay.
Bring local, sorry, international artists ambao sio wakubwa sana lakini wanaweza katoboa, they can relate to us as well. Unaona, cha kwanza. Cha pili, kimeniruka hapa sasa hivi.
Nataka ni add kitu kwenye hilo swali ulilouliza. Pia vile vile kutengeneza exposure kwa wasanii wetu wa ndani hapa as well, hata kwenye upande wa kupata fursa ya kuweza kufanya shows na vitu vingine nje kwa wasanii wetu wa ndani, kwa sababu kuja kwa wasanii wa nje hapa kuna wasanii wengi sana wamefaidika na wameweza kupata shows nje na
Ndio. Ndio.
Connection, collabos.
kupata connections, kutengeneza ngoma na nini, projects.
Yes.
Yani so it's a win-win situation.
Sawa, swali langu hapo hapo, niliwahi kuambiwa anakuja mchizi kapiga ngoma moja tu imeenda, unless kama labda ngoma gani ile achuchuchuchu hajulikaniki, akaletwa Bongo. Umeelewa? Kuna mchizi Bongo hapa anakomaa kila siku, umeelewa, anaandika mingoma yake, anaandika hivi, let's say labda Jay Melody anaandika sana na anafanya na ngoma ziko mtaani zinasikilizwa, lakini yule akuchuchua anakuja anakokota mtonyo mrefu hapa hapa, wakati yule mngeweza kwamba kwa stage yenu ile ile mkaweza mkatengeneza namna nzuri, yule Jay Melody akapanda na akachukua hela.
Okay, sisi especially kwenye show zetu karibia yani zote tunazozifanya lazima tuwe na local talent. Yani that's hiyo ipo kwenye all our like our structures na nini na kila kitu.
Okay.
Na vile vile unajua kama umetoa mfano wa hiyo nyimbo, huyo msanii, it depends na aina ya mziki pia ambao una trend at that time.
Okay.
Umeelewa? Kama sasa hivi mziki wa mapiano una trend sana, yani it's all over. Hata hiyo uliotaja ni mfano, yeah.
Umo umo.
So hiyo pia inasaidia ukiwa una mziki ambao unafanya mziki ambao una trend, it helps. Lakini kwa upande wetu sisi huwa always tukifanya show, tukiandaa show, lazima wetu wa nyumbani lazima wawepo. Yani that's a must.
Yes, lazima tuwa support.
Okay.
Like kwenye show zetu nyingi, especially zile ambazo ni platform kubwa ambazo zinajulikana that if we have this show, watu wengi watakuja. We definitely have to have a local lineup.
Okay.
Na tunakuwa tunabadilisha kwamba sio tu tunawatumia watu wakali. We believe our Straight Up Vibes is a platform, not just for international artists, lakini hata watu wa huku. Unaona? So if it's a platform, meaning hata wadogo tunawasupport. Kama Louis, for instance. So unamjua Louis?
Yeah, of course.
Ameimba ile nyimbo Hennessy.
Na akafanya vizuri, yeah.
Oh yeah, he's with Straight Up Vibes right now.
Exactly.
Nice, nice.
You know what I mean? We support him, we support his music, and he's upcoming. So vitu kama hivyo, Young Lunya. Sitaki kusema nyingi,
Yeah.
Exactly.
lakini yeah.
Na umemtaja Jay Melody, me I'm a big fan of Jay Melody.
You see?
Exactly.
Safi. Amekuja Burna Boy kwa sababu ya Straight Up Vibe. Davido kaletwa na nani Davido?
No,
No, okay.
No, Davido hatumleta.
hatumleta Davido.
Hajamleta, okay. Wengine na Tekno alikuja, right?
Tekno alikuja long time for the first time.
Tumemleta Tekno, tumemleta Kizz Daniel, tumemleta Kizz Daniel alikuwa kitambo tambo sana.
2015.
Okay.
Yeah, we brought in a lot of upcoming artists, like hao ambao unasema wana nyimbo moja moja nini nini, yeah.
Yeah.
So we brought a lot of those upcoming artists, a lot of amapiano, kina Jazzy Q, kina Maphorisa. In fact, sisi tulikuwa wa kwanza kuleta DJ Maphorisa, ilikuwa Elements.
Nice.
Yeah.
Nice.
Nakumbuka kipindi hicho hata amapiano ilikuwa sio vibe, no bado, yani ile house music, Afrobeat and stuff like that.
Bado.
Nani mwingine tumemleta?
Tumeleta Omah Lay, Mr.
Tumeleta wengi sana. Omah Lay.
Eazi, Adekunle Gold, Ladipoe.
Yes, Mr. Eazi.
Ni wengi sana ambao tumewaleta.
Jackie from Ghana.
Jackie.
Lakini miongoni mwa event yenu ambayo iliwahi sijajua nyinyi mna record zenu, Ila na nahisi ambayo iliwahi kutikisa pia ni ya Bana.
Yeah.
Yani
Yeah, ile
Imeshavuka, kuna yeyote ambayo amevunja rekodi ya Bana?
unajua nini? Actually labda Aloha, lakini sio kwenye hype kama hiyo, because Burner show yenyewe sisi wenyewe, yani it took us to the next level.
yeah.
I'm not going to lie.
True, very true.
When we decided kwamba tutafanya show ya hiki, we said, "You know what, Tanzania needs a premium show kama tunavyoona States. How do we bring this here?" Unajua, and when I mean premium, I mean the whole experience, from the artists, from the sitting VIP area, kila kitu. And not only that, hatulikuwa tujawahi kuleta msanii of that caliber mkubwa.
True.
Kipindi hicho African Giant was one of the biggest artists, unajua.
True. It was actually an album yake, it was a hit by that time.
Yeah, I remember.
So it was something very big to us and to Tanzania as well. Kwa hiyo, yeah.
And a milestone for us kwa sababu alikuja na team ya almost 12.
Wow, I remember.
Yeah.
I remember
Hey.
12 people.
ilikuwa unyama. Mimi nilikuwa airport niliona ile napokelewa.
Yeah.
Yeah.
Afu ye mwenyewe alienjoy.
Bana.
He loved our
Of course.
Yeah.
vibe. Alikuwa hataki kuondoka stage.
Yani mpaka kesho he wants to come back to Tanzania.
Yeah.
Safi. Sasa hivi Straight Up Vibe ina come up na nini? Nimesikia kuna something good ambayo inakuja kwa ajili ya WTZ tena.
We have something very nice for the people, right, Claire?
Well, it's already out the bag. Watu washajua kuna hii kitu, it's summertime right now.
Yeah.
I know in Dar, sisi tuna experience summer all year.
Oh, yeah.
Lakini, with the world, this is the summertime vibe, nini nini.
Yeah.
So we said, "You know what? We're all about summertime vibes." And ukiangalia kwenye communication zetu, tunaongelea kuhusu ile, kuna something about summer inakuwa inaleta. So we came up with a really, really interesting concept called Summer Amplified. In fact, tulikuwa shawahi kufanya an amplified event. Hii ni mojawapo properties zetu ambao tulianzisha last year. Just like during ile kipindi cha corona, corona inaishia kivile, watu walikuwa hawajaelewa vitu. And we said, "You know what? We want to amplify the space." Unaona? Ndo tukaanzisha na Johnnie Walker Amplified. Unaona?
Okay.
Tukamleta World, Joeboy, unakumbuka? Na
I remember.
Yep.
nani mwingine?
Singer, yeah.
Singer. Na we had a lineup of artists.
Okay. Kwa sasa hivi inakuwaje?
Yeah.
Hii ambayo tunasikia ni buga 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 buga, tukipita huko ni buga buga.
Sasa it's, I mean, all I can say is that right now tunajua kwamba Kizz Daniel is making waves. Si ndio? Buga is the it thing now.
Of course. Of course, of course.
Everywhere, kwenye TikToks, kwenye parties, everything.
Everywhere.
Kwa kweli, we really wanted to amplify the summer for our people. So tumeamua tumlete Kizz Daniel. And honestly, we really think that the party is going to be something else because Kizz Daniel sasa hivi ana vibe na ana perform na bands.
Of course.
He has a hit song called Buga. Alafu tulikuwa shai kumleta Kizz Daniel kwenye event ya zamani.
Ilikuwa 2015 tulifanya Akemi pale
Yes.
Okay.
For that was yes, Monte Carlo Classic it was supported by Ciroc.
kwa Monte Carlo Classic. Ciroc.
That time Ciroc walikuwa na launch brand yao.
Okay.
Yeah, tulimleta Kizz Daniel and it was an amazing response. Lakini ile ilikuwa a very upper class type, suit and suited up kind of event.
Yeah, suti nini.
Lakini hii hapa it's for everyone.
Hii hapa we are all going to Buga.
Yes.
Yeah.
Nice. Location, time na itakuwaje? Hebu tumwambie yule mtu ambaye ashawahi kumuona Kizz Daniel au ashawahi kuona shows za Straight Up Vibe, this time apate nini?
Okay, so jina la event kwanza ni Summer Amplified. We are amplifying this summer.
Yeah, #Buga this summer.
Buga this summer ndio hashtag, ndio tagline yetu. Location ni Old Next Door Arena. Next Door sasa hivi inaitwa Warehouse.
Okay.
Warehouse TZ. Ambapo tulipofanya event ya yeah.
Burna Boy.
Yes.
Okay.
And time from
From those details will be out. Bado tuna muda.
yeah.
We'll be having the event tutafanya mwezi unaokuja tarehe 7 August.
Yeah, and date 7th August.
Yes.
Okay, ndio itakuwa siku maalum.
Yeah.
Yes, siku maalum, afu tunaanza mapema.
Not it's definitely going to be a concert, a night concert, but tunaanza mapema.
Okay.
And let me tell you something, kama unataka ku experience the whole thing, kwa sababu sasa hivi club hiyo nini, old Next Door Arena inaitwa Warehouse, wamepabadilisha pale na sisi tunaenda kuweka our touch.
Sawa, hebu tuongee kidogo kuhusu pale palifunguaga.
Yeah, and
So sasa hivi pamekuwa, yani natamani nijue pamebadilisha panakuaje.
yeah, palifungwa lakini pamefanyiwa
Tunafahamu palifungwa.
Renovation.
renovation, so yani sisi ndo tunapafungua tena.
Okay.
Yeah.
Bana.
Yes.
So tunapafungua na the name has changed, itakuwa inaitwa Warehouse.
Okay.
Warehouse.
Is it Warehouse TZ, right?
No, it's Warehouse.
Warehouse.
Na itakuwa ni kwa ajili ya hii event tu ama pataendelea hivi?
No, itaendelea.
No, pataendelea.
So unajua?
Na panakuwa chini ya Straight Up Vibe ama panakuwaje?
No.
No.
Okay.
Sisi tumeitumia kama venue, lakini ni venue ya mtu.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yes, ni venue ya mtu ambao let's say kwamba we're doing, it's kind of like we're opening up the space. You see. Afu kama umeshawahi kufika kwenye events zetu, normally tunakuga tuna design concepts za setup. Sasa pale Warehouse sasa hivi pale wamefanya, yani it's like a go down. Kwa hiyo you can go in there and unaweza ukatengeneza chochote, kama banners, screens, stage, speakers, kila kitu, VIP section. Kwa hiyo expect something amazing yani.
Unyama.
Yeah.
Na kitu kingine very important ni tickets.
Okay.
Tickets are available, zipo kwenye app inaitwa Big Step.
Okay. Okay.
Inapatikana Play Store pamoja na App Store, na pamoja na prices tayari zipo. Yeah, prices start from 50,000 normal.
Hiyo ni watu wa kawaida 50,000.
Yeah, and then 100,000 VIP.
Okay.
Tutatoa details za tables very soon.
Table. Okay. Hapo ndo watu wenye mwezi wanavizia.
Yeah, nilikuwa nataka niseme
Yes.
Nichukue table ya milioni ngapi? Kuna siku moja niliona table ya hadi milioni kwenye kwa Burna Boy kulikuwa kuna table ya milioni ngapi?
Yeah.
Milioni 5 au niliona vibaya? Eh?
Yeah, tulikuwa tuna tables za milioni 5 na watu walitoka nje kabisa kubook hizo tables.
Kwani kwenye milioni 5 anakutana na nini?
No, kwa sababu sisi tuko tuna partners kwenye hizi events, si ndio? Tunafanya kazi na brands. Kama last time tulifanya kazi na Hennessy, it was Hennessy Stardom ilikuwa, I mean sorry, for Stardom ilikuwa Hennessy. That was our headliner brand. Kwa hiyo packages zinatakiwa ziwe zifoster zile nini the brand. So zinakuwa zina packages za drinks,
The brand.
Okay.
chasers, nini, unakuwa unapata treatment nzuri, nice table, nice view, unakaa na watu wako, una group lako and that's it.
Okay. Kwa milioni na table inaweza kuchukua watu wangapi?
Inategemea. Sasa hizo details tutatoa baadaye, lakini normally tunaanza na from around six
Okay.
Yeah, 6 people.
people and
Mpaka 10 hivi.
Yeah, mpaka 10.
above. Inategemea sasa, kwa sababu hata kwenye Amplified, no, Amplified hatufanya, lakini kwenye what's this called, kwenye Aloha, one of these events we did beginning of this year, tulimleta Ayra Starr, kama unakumbuka. Tukamleta na nini, Goya Amenilo, Goya Ameno.
Goya na Adekunle.
Who else? We had up to the what we call the big boys table.
Okay.
Ile ilikuwa almost 10 million. So na ile unapata bonge la
Meza ya milioni 10, yani kiingilio chako pale kwenye event unalipia shilingi milioni 10 ili uweze kupata ile treatment ya kukaa kwenye meza na watu wako na drinks zako, yani KVVIP.
yeah. Lakini wao walipata a chance ya kupata the big boy himself visit that table.
Yeah,
Okay.
Goya.
walipati na Goya na few artists.
So unajua ile nyimbo ilikuwa ina hit kipindi hicho.
Yeah.
Yeah.
Lakini hope ya haitokuwa gharama, meza zitakuwa gharama sana.
No,
Au hata kama
we wait for it.
You never know.
zikikua ila watu wanajua wanatoa
Zikikuwa, lakini wapo watu, kuna watu kabisa wanasema jamani, mi nataka table fulani, nataka privacy yangu. Wao unakuta sometimes inabidi umtengenezee mtu customer
Yeah.
kile ambacho anapenda.
wako something that they like. Like I said, sisi we're doing this for the people. We want people to have a good time. It needs to be worth it at the end of the day. Unajua.
Yeah.
Dah, unyama sana. Malizeni na watu wenu kuambieni chochote mnachoambia kuhusiana na the event.
You heard what's up this summer.
Exactly.
It's Summer Amplified, and we're going to amplify your summer. We're bringing Kizz Daniel to town. Atakuwepo kwenye, what do you call it? The new hall, the warehouse. Tutakuwepo kwenye warehouse.
Next Door zamani,
Next door ya zamani ndio.
Yeah.
Masaki pale Unyamwezini.
Yes, na kila mtu waje. Alafu mnunue tickets sasa hivi.
Tiketi ni 50,000,
Early birds tickets 50,000.
Yes.
simple kabisa.
Maana baadaye
Early bird tickets kwa sababu zitapanda.
zitapanda.
Okay.
Kwa sababu last time Watu wanakuwa wananunua tickets ukipandisha.
Yeah.
When we get a fully booking, what do you call it? Like for instance, if a section is fully booked, kama kuna section ambao imeshajaa, yani ndo basi tena. You get what I'm saying?
Okay.
Because hata pale club, hata pale ile old club next door, unaona size yake sio kwamba ni outdoor arena, it's indoor. Kwa hiyo get your tickets early. Yeah.
Okay. Basi sawa, hamna neno. Mimi nashukuru bana sana kwa time yenu. Asanteni sana na hope bana mtatupa feedback na namna itakavyokuwa kuhusiana na tiketi na mambo mengine.
Nashukuru sana.
Definitely, definitely.
Kabisa.
Mfateni tu pages za Straight Up Vibes na page ya Big Step Consultancy, wao ndo wana
Yes. Yeah, tuna challenge yetu ya Buga This Summer Challenge.
yeah.
Okay.
Ukienda kwenye page zetu, our social media pages on Instagram, you'll find the challenge. You can do the challenge, alafu unaweza ukapata chance ya kushinda ticket.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa sababu
Ah, kumbe kuna unyamwezi huo.
VIP tickets.
yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
Just follow our Instagram page at Straight Up Vibes and go through the challenge.
Yo guys, thanks for your time.
Thank you very much.
Shukran sana, brother.